Your Excellency, tunajua hatufai kuongea mingi. Hawa vijana walisema tusiongeage sana na tunawaheshimu. Isaia 10 verse 1 inaongea kuhusu sisi wenye tumechaguliwa, wenye tunaenda bunge, MCA, MP, senators, kutengeneza sheria. Mimi I'll still nitakuwa nafuata hiyo, nikisikiza waseme hapana, wenye walinipatia kazi nitakuwa nasema hapana. Wakisema niseme ndio, nasema yes, kwa sababu hawa ndio wametupea kazi. Moderator, nimesikia lazima tukue na wakati tunaweka hawa ministers kwa ratili, lazima tuangalie wenye hawana kiburi, wenye wanakuja kuserve wananchi, wenye hawatakuja kutapikia wananchi, wenye wataheshimu kila mmoja wetu. Kwa hivyo mimi kama mjumbe wa Embakasi Central, mimi nakuhakikishia wakifika bunge, wenye wamekuwa na kiburi, mimi sipitishi. Wenye hawana heshima na raia, mimi sipitishi. Na nitasikiza sana vile watu watasema, kwa sababu nyinyi ndio mliniweka kwa hii kiti. It is not because ati mimi ndio mwerevu sana kuliko watu wa Embakasi Central. It is not because that I'm the richest, but it's by God's grace. Mkasema ni wa represent. Na so maoni yenu nitakuwa nasimama nayo.